Basi imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ibirie mahali hapa. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa Injili ya Yesu Kristo mahali hapa. Nenda ukaonekane Bwana sawa na inavyokupendeza, na ni kwa jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Kitabu ni Zaburi, kitabu ni Zaburi, Zaburi 127 mstari wake ni wa kwanza. Zaburi 127 mstari wake ni wa kwanza. Mwenyezi Mungu asipojenga nyumba, Mwenyezi Mungu asipojenga nyumba, wajengaji hufanya kazi bure. Mwenyezi Mungu asipoulinda mji, walinzi wanakesha bure. Tarejelea Zaburi 127 mstari wa kwanza sehemu ya A peke yake. Mwenyezi Mungu asipoijenga nyumba, wanaojenga hufanya kazi bure. Kwa maandiko, we nani huyu? Kwa maandiko Mungu akiongea kuhusiana na nyumba, anaweza kuwa kweli anaongea kuhusiana na nyumba ya kujengwa, na pia kwa maandiko mili yetu inafananishwa na nyumba. Mahali Roho Mtakatifu anakaa inaitwa hekalu la Mungu. Mili inafananishwa na nyumba. Mungu anasema asipoujenga mwili wako utafanya kazi bure. Utajaribu kuishi maisha masafi, utashindwa. Utajaribu kuishi maisha ya haki, utashindwa. Kwa nini? Ni wewe unajenga nyumba, ni mwili. Au hamjui kwamba Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 16, au hamjui kwamba mili yenu ni hekalu la Bwana, mahali Roho Mtakatifu anakaa? Kama uko naye, kama huna, mwili wako unakuwa sinagogi la Ibilisi, mahali roho mchafu anakaa. Tarejelea tena tafadhali, Zaburi 127. Mwenyezi Mungu asipoijenga nyumba, Mungu asipojenga mwili wako, wajengao hufanya kazi bure. Wajengao hufanya kazi bure. Acha tuangalie Mathayo 7:24. Hapa kuna wajenzi wawili. Imani yako umeijenga kwa nani? Mathayo 7:24, Yesu anaeleza hivi: kwa hivyo kila mtu asikiae haya maneno yangu na kuyatenda, kila mtu anayesikia na kuyatenda ni kama mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake, aliyejenga nyumba yake, aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Kumbuka Zaburi, kumbuka Zaburi 127. Mungu asipojenga nyumba, wajengaji wanafanya kazi bure. Alafu Yesu anakuja ananiambia, anakuambia katika Mathayo 7:24, kwa hiyo kila mtu asiyesikia haya maneno yangu ya Yesu Kristo na kuyatenda ni kama mtu na kuyatenda kwa samani. Kwa hiyo kila mtu ayasikiae haya maneno yangu ya Yesu na kuyatenda ni kama mtu mwenye busara aijengae nyumba yake kwenye mwamba. Yesu ni mwamba. Yule mtu ambaye anajenga imani yake,
Tunapotoka tafadhali elekea upande wa mkono wako wa kulia, ndio upande uliotolewa, na hakikisha toka pale mbele unatoka na mgeni wako aliye na mtoto, mshike mtoto wako mkono. Toka ukielekea upande wa mkono wako wa kulia, ndio upande uliotolewa.
Yesu ndiyo mwamba.
Yule mtu ambaye anajenga imani yake juu ya kazi ya Yesu Kristo, juu ya toba na imani kwa Yesu Kristo, Mungu anasema, Yesu anasema huyo ni mwenye busara. Huyo ni mwenye busara. Nyumba ni mwili wako. Nyumba ni mwili, nyumba ni nafsi yako ndani. Nafsi. Yesu anakuita anakuambia jenga imani yako kwake. Watu wengi wanaishi na hawajampokea Yesu Kristo. Ni hatari. Ni hatari kuishi na Yesu hajaumbwa ndani ya moyo wako. Ukifa milele utaingia jehanamu. Ni hatari. Ukifa utaingia jehanamu milele. Hautakuwa na wakati wa nani wewe? Hautakuwa na wakati wa kusema Mungu ngoja kidogo. Vitabu vitafunguliwa, kitabu kitafunguliwa. Jina lako likikosa utaekwa kwa ziwa la moto. Ijenge nyumba yako kwa kuweka imani kwa Yesu Kristo. Yesu anakuambia inafaa utubu. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu akianza kuhubiri alikwambia, aliniambia nitubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa njia mbaya. Njia mbaya, njia za anasa, njia za waganga, mipango ya kando, usherati, kuangalia pornografia, miraa, mugoka, pombe, chang'aa, ufisadi, uzushi, kijicho, usda, ulevi, dhambi tuliyoirithi kutoka kwa baba anaitwa Adamu. Hizi ni njia mbaya. Yesu anakuambia wachana nazo, alafu muamini kwamba yeye amechukua dhambi zako zote. Yeye amechukua dhambi zako zote. Yohana 1:29. Siku ya pili yake Yohana alimwona Yesu akimjia. Yohana akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu alichukua dhambi yako. Yesu alichukua dhambi yangu. Yesu anakuambia tubu na uamini. Nyumba ambayo ni nafsi yako, nyumba ambayo ni mwili wako, ujengwe kwa Yesu Kristo. Uijenge imani yako juu ya Yesu Kristo. Uijenge imani yako juu ya Yesu Kristo, juu ya kazi ambayo Yesu Kristo amekufanyia. Ile kazi Yesu alikufanyia. Yesu anakuambia geuka kutoka kwa dhambi zako. Yesu anakuambia geuka kutoka kwa njia mbaya. Yesu anakuambia wachana na mwenendo wa kiovu. Kiri dhambi zako, wachana nazo, geuka, tubu, mwamini Yesu Kristo. Ujenge imani yako kwa kazi ambayo Yesu amekufanyia. Mathayo 26:28, Yesu anasema hii ndio damu yangu ya agano. Jenga nyumba yako, imani yako, nafsi yako kwa maneno ya Yesu Kristo. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu yake ili nafsi yako na nafsi yangu ipate kuoshwa, ipate kutakaswa, tupate kujenga imani, tupate kujenga imani juu ya kazi ya Yesu Kristo.